Leo Disemba 13, 2019, Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM imeketi jijini Mwanza chini ya mwenyekiti taifa Dr. John Pombe Magufuli ikijadili masuala kadhaa yanayohusu chama pamoja na nchi. Mkutano huu wa Halmashauri Kuu ya Taifa ni wa kawaida kwa mujibu wa katiba ya CCM, na kabla ya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa, wajumbe walifanya ziara ya kukagua miradi mikubwa ya kimkakati inayotekelezwa katika mkoa wa Mwanza. Wajumbe pia wamepata nafasi ya kujadili taarifa utekelezaji wa ilani ya CCM kwa kipindi cha miaka 4 ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, maandalizi na maudhui ya mwelekeo wa sera za CCM kwa mwaka 2020 hadi 2030 sambamba na ilani ya uchaguzi ya CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa wameazimia kwa kauli moja kupongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na ndugu Rais John Pombe Magufuli na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na ndugu Rais Ali Mohamed Shein kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi ya CCM ambapo mafanikio makubwa ya kimaendeleo yamepatikana. Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea, kujadili na kuridhia kwa kauli moja taarifa ya kamati ya usalama na maadili juu ya uamuzi wa mwenyekiti wa CCM wa kuwasamehe wanachama walioomba radhi kwake baada ya kukiri mbele yake kufanya makosa ya kimaadili yaliyokidhalilisha chama na viongozi wake mbele ya umma. Wanachama hao ni ndugu January Makamba mbunge, ndugu Nape Nnauye mbunge na ndugu William Ngereja. Kikao cha halmashauri kuu kimewataka wanachama hao kujirekebisha na kutorudia makosa yao, ama sivyo hatua kali zitachukuliwa dhidi yao kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu za chama, ikiwemo kufukuzwa wanachama. Wakati huo huo, halmashauri kuu ya taifa imeazimia kwa kauli moja na kuelekeza kwamba wanachama wafuatao Abdullahman Kinana, Mzee Yusuph Makamba na Benard Membe waitwe na kamati ya usalama na maadili ya taifa ili wajibu tuhuma za kimaadili zinazowakabili kwa mujibu wa katiba ya chama na kanuni ya maadili na uongozi. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yamejadiliwa na halmashauri kuu ya taifa CCM iliyoketi hivi karibuni mkoani Mwanza kujadili mambo mbalimbali. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, lakini pia subscribe YouTube channel ya Global TV Online kwa update mbalimbali. Mimi ni Abdallah Nyanzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.